Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Karibuni ndugu zangu waandishi, ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, mimi sio Muislamu lakini asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mando asalamu alaykum, sijui anasemaje, mimi sijui, sio Muislamu.
Kunsilam.
Lakini kubwa ndugu zangu, shukrani sana kwa sababu mmejaa wengi na mnajua nyie siku zote mnatusupport si wasanii wenu. Kwa kikubwa bana, sisi leo tumewaiteni hapa, kuna utambulisho au tunakuja kuzindua brandi mpya kabisa kwa nyumbani, na ni kitu cha tofauti, hakijawahi kufanyika hapa. Wekeni kauli kabisa vizuri, hakijawahi kufanyika sababu watu hawajaona, nafikiri mtaona. Lakini kwa majina mimi naitwa Nyago, majina nyumbani Alain Alembe Mkumu. Wenzangu hapo watajitambulisha, mimi nafikiri kwanza niishie kwanza hapo.
Kama alivyotangulia kusema Nyago, ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha brandi mpya, bidhaa mpya ambazo hazijawahi kutokea, na moja kati ya bidhaa ambazo zitakwenda kutupa power pia tukiwa kama Bembe Nation. Na binafsi naitwa, nisome kama Diki, jina la asili nahisi sidhani kama lina maana sana. Nashukuru sana. Karibu.
Sija kuroga watoto kaka.
Bwana, mimi naitwa London Boy na nimekuja hapa kwa sababu ya kuwatambulisha watu bidhaa yetu mpya. Hii ni ya kwetu sote, kwa sababu naamini ukisikia harufu tu lazima utoe hela. Na nashukuru mnavyotusupport, na naamini tukiwaletea hiki hapa mtanunua kwa wingi. Tunataka harufu zitawale hapa. Tunataka harufu ziwe nyingi sana. Tunaamini harufu ni nzuri, manukato makali. Sisi tunataka mtusupport na naamini mtatusupport. Mimi naitwa hivyo London Boy.
Sio jama pepo.
Ya jambo jambo wapendwa, popote mlipo, tunawasalimu kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Mkibembe tunaweza tukasema mwabyu mwabyu ebose bajelwa. Tunakuja hapa mbele yenu kuwatangazia kitu ambacho mtaona kitatangazwa hapa kwa sababu ya umaarufu maarufu na kunukia nukia maarufu, kitu ambacho kitatangazwa hapa. Kwa majina niitwa Mbeumo au ukipenda ukiniita Gatuso Anyanga utakuwa unakosea. Hayo ndo majina yangu ya mtandaoni na mtaani naitwa Lamine Yamal, ambaye atakerekwa basi akameze zile wembe zikankatekate.
Another one. Bro.
Yeah, shukrani sana, asante. Mimi kwanza nimeshukuru kwa kupata hii nafasi, pia niwashukuru kwa watangazaji kwa kukubali wito. Kwa jina mimi naitwaga ILUX MONEY, jina maarufu msanii mkubwa au ILUX MONEY Mapesa. Yeah.
Okay.
Nimekuja mbele zenu kuwatambulisha bidhaa vyetu vipya hivi ambavyo vinatambulika kama Mbondo. Mbondo?
Mbondo to the world.
Yeah, Mbondo to the World ambao ni perfume ambao ukipulizia tu hiyo perfume sidhani kama itafika hatua tena wewe utaka kuiacha, utapenda uwe nayo kila day kila day. Kwa ndio nimekuja hapa kutambulisha nayo. Nafikiri ukipata tu utaifurahia na utatamani kila day uwe nayo. Kwa karibu sana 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 kwenye biashara yetu ya Mbondo to the World. Shukrani.
Okay.
Ndugu zangu, samahani tuta hapo.
Bado nipo. Ra. Lakini pia nitaka nikazie kitu kimoja.
Asante mwanangu.
Nafikiri bidhaa yetu ni nzuri la kila mmoja anatakiwa kuwa nayo. Wewe mimi binafsi nimependa kuongeza kitu kidogo, ni kwamba bidhaa haijatoka, inakuja. Lakini pia sio lazima uwe na brandi kubwa ndio unaweza kununua. Mtu yoyote ambaye awe hadhi ya chini, hadhi ya kati na hadhi ya juu, kila mmoja anatakiwa kuja kununua. The name Director Tolo Ra.
Ya, mimi naitwa Emiliano Jimbo. Nimekuja hapa kusapoti ndugu yangu, kusapoti bidhaa yetu mpya ambayo inatoka ileo, inaitwa Mbembe to the World. Kwa hiyo tusapotiane ndugu zangu kwa kununua bidhaa hii. Asante.
Basi ndugu zangu, niseme shukrani sana ndugu zangu wote ambao wameongea, lakini kikubwa ndugu zangu labda walianza kuongea kabla hatujaonesha logo yetu kabisa official. Hii hapa ni logo ya Mbondo to the World. Sio mimi tuzotofautisheni Mbondo to the World na Mbondo to the World. Na wengine mkaja kutupigia mapicha mtuonyeshe kwamba na ile zimekuwa mbili. Hii ni Mbondo to the World.
Na hapa ndugu zangu, wengi washawapa siri, mimi nilikuwa nataka nisiwape siri muda huu mpaka mkurugenzi mwenyewe aongee, lakini wengi washawaambia kwamba tuna bidhaa perfume. Bidhaa hii mimi siwezi kuisifia sasa hivi kwa sababu bado sijapewa ruhusa kuisifia. Kwa hiyo ningeomba kwanza nimkaribishe mkurugenzi alitufanya tuwe hapa aongee lolote kuhusu brand ya M'mbondo to the World, alafu sisi kama kina Nyago tutakazia. Karibu ndugu yangu.
Okay, shukrani. Kwa majina naitwa Ramadhani Ebengela. Kwa sasa jina limebadilika, mwe mnaniita M'mbondo to the World. Kwa sababu hiyo ndo brand ambayo imenipeleka mjini na watu ili wanifahamu, natakiwa niitwe M'mbondo to the World. Okay, kama anavyoitwa ndugu yangu Nyago, ndugu yangu Diki, London Boy, na mimi kuanzia sasa ni M'mbondo to the World. Okay, hii ni chapa, ni brandi ambayo ni mpya, lakini pia sio tu brandi, ni urisi wa kwetu. Mimi naweza nikasema ni urisi kwa sababu ni kitu ambacho kitakachoishi, kitaishi milele, kitasomwa kama kitabu na kila mmoja hatajivunia kuiona brandi ya M'mbondo to the World. Sisi kwa siku ya leo tumekuja kutambulisha perfume, lakini itatengeneza bidhaa nyingi sana. Tunawaalika ndugu zetu muendelee kutusapoti zaidi na zaidi. Leo tunakuja kutambulisha perfume, lakini siku nyingine tutakuja kutambulisha deodorant, tutakuja kutambulisha ya freshi za ndani zile, kama kuna watu wanazijua hapa, waandishi wa habari. Kuna pia hata chakula, cosmetic. Cosmetic ni urembo. Kwa hiyo project bado inaendelea, ni endelevu, lakini kuanzia sasa Wabembe wanatakiwa watambue kwamba na sisi tuna cha kwetu. Tumezoea kutumia perfume za Club de Nuit, tunatumia sijui Meni, sijui Bosi, sijui nini. For this time tunabidi tuachane nayo, tuachane kabisa, tuwe tunatumia perfume za M'mbondo to the World. Hii ukitumia perfume ya M'mbondo to the World, hata ukiwa unaenda kazini, ukiwa unaenda wapi, mtu akisikia unanukia, akiuliza hii harufu ni ya nini, unasema huu ni urisi wetu ambao ni brandi yetu, ni brandi ya nyumbani. Kwa hiyo tuna cha kujivunia kwa sasa, tujisikie furaha sana. Jamani, tupige kwanza hata makofi kidogo. Ya, ni swala la kujivunia, ni swala la kujivunia. Linawezekana likaonekana ni wazo dogo, lakini ni wazo kubwa.
Ah.
Huu ni kama mziki tu. Unaona? Jamani, ndio hivyo ndugu yangu, kama kuna mengine, kuna mtu anaweza akawa na maswali ya kuniuliza, basi karibuni maswali.
Kabla kabisa nipende kupanua vizuri hii swala. Ni kwamba hizi perfume zimekuja zina majina ya nyumbani ya asili, lakini pia zina majina ya maukoo zetu. Kama wewe ni Mlala utapata perfume yako hapa. Ukiwa kama wewe ni Mlenga utapata perfume hapa. Ukiwa Mshebanda utapata perfume. Ukiwa umezaliwa Lubiki yako, hata Lukulu perfume zako ziko hapa. Japo ni mbali kule. Perfume zipo. Yaani kifupi ni kwamba hizi perfume zimebeba jina, nembo ya nyumbani, asili, Makobola. Perfume zipo za Makobola, zipo la Lulimba, zipo wapi, zipo za Fizi, nafikiri hata za Uvira zipo. Kwa ndugu zangu, hapa ni kama chata ya nyumbani. Tunaenda kutumia vitu vyetu sasa. Masuala ya kusema kwamba Oliver sio tumie perfume iliyoandikwa sijui hivi, wale ni Waingereza, hatuwapingi, tushatumia sana vitu vyao, lakini sasa huu ni muda sasa wa kutumia vitu vyetu pia. Kwa sababu tumepata nafasi, lazima tuitumie vizuri. Kwa hiyo usiogope. Wewe kama wewe ni umezaliwa kwenye ukoo gani, kaa ukijua kwamba jina la perfume yako liko, jina la nyumbani kwenu liko hapa. Kwa hiyo karibu sana. Pia nashukuru kwa hilo.
Kabla maswali hayajaingia, ningeomba kwamba tuwakumbushe ndugu zetu, kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa cha kwetu. Mmetusapoti sana. Unajua sisi ndo watu wa kwanza kuwa na mziki wetu. Huwezi kukuta Tabora wana mziki wao uiti kama wa kwetu tunavyokuwa. Hawezi kukuta hicho kitu, lakini Nyarugusu ni kisehemu kidogo hivi, lakini tuna nafasi kubwa Tanzania hii, niamini mimi. Sasa hivi naona ni dunia kwa ujumla, kwa sababu ndugu zetu hapo Marekani, Australia, wapi wanatusikiliza. Kwa nini niende kwenye mfano wa mziki? Sasa mfano huo unatufanya sisi tunaendelea kuwa na maendeleo. Mpaka leo tumekuwa kabila la kwanza kuwa na perfume zetu. Na ndio maana niwaambia ni kitu cha tofauti, hakijawahi kufanyika. Kwa sababu gani? Utakuta perfume wa Wahaya, labda Muhaya afanye perfume tu, ni Muhaya amefanya mwenyewe, lakini haitoweka sokoni iwe na uzo. Lakini leo kuna perfume ya Wabembe, kuna perfume ya Mshimuma, kwa sababu mimi ni Mshimuma ndugu yangu. Sije mkasema mbona mnaleta heko. Kikubwa Washimuma ndugu zangu, tuna perfume yetu hapa. Yaani kama wewe ni Mshimuma tujivunie jina letu Muma.
Tochokola perfume manga sana. Kwa hiyo kikubwa kabila yetu bana, sio tu kabila yetu na ndugu zetu, kuna watu ambao tunaishi nao humu, kuna Warundi, kuna Wafuleru, tuna makabila mengi, lakini usihisi kwamba bana mimi kwa sababu Wabembe wanakuwa wote sisi ni wamoja. Tumetokea sehemu moja. Kikubwa njoo uchukue bidhaa yako utumie. Mimi siwezi kukuletea kitu ambacho sina uhakika nacho. Ndugu yangu, hii ni made in Dubai. Hatujaenda lobby yako tukaanza kutengeneza. Hata umewekeza hela kwa sababu ya kuheshimu tamaduni zetu. Yaani sisi ni watu ambao tunapendaga kuwa na vya kwetu siku zote. Na ndio maana tuna wasanii wetu. Sisi tuna kila kitu cha kwetu. Kwa kikubwa ndugu zangu, tunavyowaletea bidhaa hivi tumeleta kwa sababu tuwe na vya kwetu, tuendelee kujivunia ubembe wetu. Kama mimi hivi ndugu yangu, utanikuta nanukia perfume nyingine. Kila siku utakuwa unanikuta na hii. Sasa kama mimi naitumia unairingia nini bwana? Alafu harufu zake sio ladha. Harufu za hii perfume ni harufu zile zile ulizozoea. Hazina utofauti na vile vitu ambavyo yo mangono ya hii tuache vile vya kudharau, kwa sababu mimi najua ndugu zangu mna ile kitu alichokitambulisha Nyago. Tuweni serious. Hii ni bidhaa yetu. Tutaonesheni hapa mfano, wengine watangazaji hapa kama mtanunua sawa, lakini kwa hapa uongo. Kwa sababu ni mdogo wangu nimetoka Dubai. Kwa hiyo kubwa ndugu zangu, ningeomba mtusupport ambao wanatufuatilia ambao kwa Marekani, njooni tuwekeze, kwa sababu wasanii wenu kama sasa hivi tunaanza kupata paka tenda hizi, mjue na sisi tumeendelea. Unajua zamani tulikuwa tunategemea tu platforms tulipe, hatunaga show ndani. Sasa hivi ndugu yetu kaja kutu bless hivi. Tumepata vimeo kama hivi. Sio wasanii wetu tutakuwa tunaishi vizuri. Na mnatakiwa kutusupport ni nyinyi mashabiki zetu. Kwa kikubwa tungewaomba tusupport kwenye bidhaa ambayo tumeleta. Kesho kesho kutwa wengine watafunguka ataleta vingine. Tutakuwa tunatumia vitu ambavyo ndugu yetu ndo amepima ubora kile kitu, sio mtu mwingine ndo amepima ubora kile kitu, ni ndugu yetu ndo kajaribu kuona hichi kinafaa kuwapelekea ndugu zangu. Na ndio maana umeona sisi wote tumetoka jasho. Kama mimi hapa nime jasho nayo hapo, lazima kuja kupambania vitu vyetu. Kwa kikubwa na wewe ndugu yangu ambao unanisikiliza, pambania hichi kitu ni cha kwetu. Hichi ni cha kwetu. Enu ile yetu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, mimi nafikiri ningeishia hapo, lakini kama muda utakapoturuhusu tuoneshe bidhaa hapa, bidhaa utaiona. Mzigo umenyooka. Hatuwezi kuja hapa kina Nyago bila kitu kunyooka. Kwa hiyo vitu vimenyooka, karibuni M'mbondo to the world. Yaani jina lenyewe tu linakutambulisha wewe. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu. Nafikiri mimi nimeishia hapo. Kabla maswali hayajaisha wasanii tungeongea baadaye, afu tutaruhusu maswali.
Kama alivyoongea ndugu yangu hapa, kama alivyoongea ndugu zangu, nafikiria tunawakaribisha ndugu zangu Wabembe, Wavira, Wafulero, wote mnakaribishwa kwa sababu bidhaa ipo. Kama alivyosema ni Mbembe to the world. Pia ya Uvira ipo, ya M'mbondo to the world.
Mbondo.
Ya kama alivyosema, na pia kama alivyosema tena ya Uvira ipo. Mnakaribishwa ndugu zangu. Sisi ndo tutakuwa kwanza kwa kuonesha kwamba tunakihitaji. Sisi ndo tutakuwa kwanza yani kununua. Ya, kwa ndo hivyo ndugu zangu, karibuni sana.
Shukrani sana.
Kibandike basi hapo kwenye kibandike. Kibandike.
Shukrani sana, asante sana. Nafikiri tushazungumza.
Hapo mnasema mimi ni mtu wa makazi.
Kitu ambacho kinabaki ni sisi kuwatambulisha bidhaa au perfume zetu za M'mbondo to the world. Mbembe ni mtu wa kipekee sana. Mbembe ni mtu wa kipekee sana. Na waga nashukuru Mungu kwa sababu tukitoaga vitu vyetu waga mnatusupport na waga vinafika sehemu fulani. Mimi nishaonaga hiyo kwa sababu nishawahi kuwa balozi wa kampuni fulani na mkanisupport ikafika sehemu fulani. Kwa nini msisupport naye? Mimi nitoga ILUX MONEY ndio mimi. Kama mimi nipo hapa na support, wewe ni nani usisupport? Kwa hiyo ningekuomba ndugu yangu Mbembe, njoo usapoti ebo na njoo usapoti
Sasa wanamiliki.
Sawa.
M'mbondo to the world. Na sio Mbembe, labda unaweza ukajihisi mimi Mfuliru, mimi Mushi, karibu na karibishwa. Ni simu yako moja tu utapata mzigo, utakufikia mzigo huko wa kutosha.
Wote ni watoto wa mtu mmoja.
Na hizi perfume zetu bwana ni tofauti na hizo perfume zenu hizo. Hizo ukipuliza tu baada ya lisaa au siku nzima inaenda kabisa, hata wiki. Hata wiki, hata wewe unagaragara kwenye udongo. Na ukisikia nakwambia mimi ujue vipo. Yaani ujue ni vitu ambavyo vipo na harufu ipo, kwa ni wewe unakaribisha. Kwa ndio hivyo bwana, utakachojua tu ujue Mbembe hatuagi vitu vya ovyo. Hapana. Kwa tunakukaribisha, karibu, mzigo huko wa kutosha, na pia tunahitaji support yako wewe. Wewe Kama ndugu yetu kutusapoti katika hii swala. Shukrani sana. ILUX Money.
Ambacho naweza nikamalizia nacho, wengi wanaona masuti humu anasema mbona mzee upo kimya sana, tuna cha kumalizia. Tukisema neno mbembe, neno mbembe ni au wabembe ni kitu kama chimbuko tu ambacho akijajaa dunia, na sisi plani zetu ni kuwa na sisi wabembe dunia nzima tujae, kama gisu watoto wa kuku wanavyojaga chungu kipindi ni vitoto. Kwa hiyo mbembe le chimbuko tu twemo tumia yetu itobino juu o matalukulu o otomanye bana bebembe bale sehemu fulani abamu itabini. Sasa tukio kama hizi zikiwa zinatokea, sisi wabembe tuwe tunazipokea na kishindo na kuzisambaza kaza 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 wakaza, na tutoe vitu ili iwe funzo kwa wazungu ambao na wenyewe pia wanatoa vya kwao, kwa sababu kabila zingine zikiona mbona hao wametoa hivi, watajiuliza kesho wakigawa na wanatafasari ala dade kiso Tanganyika lebya ngeni twende tu taratibu itenda sawa. Kipindi bado wanatafakari tumetoa perfume za M'Mbondo to the World, huku anashangaa na mafuta ya M'Mbondo to the World neyo imetoka ya kichwani.
Yameingia.
Unaona tunazidi kufanya nini? Kutanua maduka yetu hivyo, na sisi unakuta upo Dar es Salaam unaambiwa twende quartier ya M'Mbondo to the World, watu wanaanza kutanua. Kule ni Dar es Salaam ni kwao na Wasonga wa Tanzania ndo wanajaa wengi kule. Unaona wakina London Boy wa kusema sema ndo wanajaa sana kule. Kwa hiyo tukijikaza na sisi huwa tuna promote vitu vyetu sisi Wabembe, itatufanya sisi tujulikane dunia nzima. Ambacho tunakifanya inatakiwa nacho kijulikane dunia nzima. Hii kabila nayo mbona wakina London wanasema kasemaka sana ni wana Wabembe hao. Unaona? Kwa hiyo kitu chetu nacho kikitanuka kikiwa sehemu zote zile ambako wengine hata Wachina wakiona hata kwa vitendo tu watasoma hapo, watingia ChatGPT wanaandika M'Mbondo to the World ni nani? Mbembe. Wakikuta ni Mbembe atashangaa, hizi kabila za Wabembe kesho atakuja kujenga kilalo kama cha kwetu hapa. Unaona? Kwa hiyo inakuja kujikuta na sisi tunazidi kupanua nini? Ulu upana wa Wabembe. Kwa hiyo tusapoti hichi ndugu zangu Wabembe. Tumefanya hii tukio ili iwe funzo kwa wazungu. So kwamba eti iwe funzo kwa kabila zetu hizi za huku za Kiafrika. Hapana, sisi tunataka tu Africa to the world to Africa, kwa sababu vitu vyetu navyo viendelee. Mimi nimemalizia hapo, ni ushauri tu na mimi perfume nometane yo anu ngoinga bakosi anu omangunu aetu mushikelele onu amalashano mebondo mlala opikwa ano bino jwine lala inichiwangana ale momo bino puliza we anu momango tenda ale bakosi mbona kwa uchafu, lakini amoto pa malashimangeni.
Nana mmona ano. Nana mmona.
Kwa hiyo ambaye anakuja kusapoti kitu ni ya kwetu, tuishike tu kama ya kwetu.
Namona ya wetu
Endapo mwenzako akuona mwambie naye aone, asambazie wengine wote tu topulizie. Hata Warundi nao tuwe tunapuliza puliza, kwa sababu Warundi ndio tumewekwa kwenye group moja, wanafanana fanana, wanafanana fanana. Kwa hiyo namalizia hapa.
Asanteni sana ndugu zangu waandishi, karibuni, lakini mwe mna zoom hapa na angalieni na simu mfukoni. Na kingine tungeruhusu sasa maswali. Nafikiri ni muda wa maswali.
Simu hiyo hapo, simu msanii mkubwa.
Amefisha, weka mwanangu, unajua biashara hii.
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa bana.
Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri tungeuliza maswali. Tuanze na maswali kwa sababu muda wetu na biashara yetu, lakini kikubwa jua M'Mbondo Perfume zinapatikana kila ukoo upo, vijiji vyetu vyote vipo, na kingine ambacho tumewaletea cha kuwapendelea sana, hatujasahau majirani zetu na hawa watu wa Uvira, Warundi, yaani hatujasahau. Kwa kikubwa hata Tanzania mkitaji vipo, kwa sababu sisi ni watu wa sehemu moja. Kwa karibuni sana kwa maswali, tunawasikiliza ndugu zangu.
Okay, nianze na salamu. Habari za muda huu ndugu zangu?
Salama kabisa.
Nzima.
Vipi siku ya leo kwa upande wenu mnaionaje kwa hiki ambacho kiko mbele yenu?
Njema kabisa.
Nianze na kutoa pongezi kwa mwanzilishi wa taasisi ama hichi tukiite chama kwa sababu hatujajua kimelenga nini ya sasa, tumeanza kuona perfume. Pongezi kwako mwanzilishi wa M'Mbondo to the World.
Shukrani.
Okay, nikitamani kujua hizi idea za kufikia hadi hapo ulipofikia zilianza lini na ilikuwaje hadi ukafika stage ya kuamua kuanzisha kitu ambacho kina jina la Wabembe ndani yake?
Okay, shukrani sana. Asante sana kwa kunipa nafasi tena.
Ndio.
Naweza nikasema idea zimechukua kama miaka miwili zipo kichwani. Nimekuwa nikifuatilia biashara za watu wengi, ninakaa naangalia watu wanavyofanya biashara, Na pia kuna hali fulani ilinijia nikasema kwamba mbona kama tunajisahau, lakini mimi nikasema hapana. Kwa sasa yani inatakiwa tuwe na kitu chetu. Unaona? Inatakiwa tuwe na kitu chetu kwa sababu leo hii yale mafuta yamejibezi sana kuuziwa watu wa mamtoni. Unaona? Yaani mtu unafungua kitu kwa kuilenga jamii fulani, lakini hiyo jamii hujaipa kipaumbele. Ndio nikasema hapana, ili niwasapoti ndugu zangu wanaofanya mziki wa Kibembe, ili tuendelee na sisi kufanya mambo mengine ya Kibembe katika kutengeneza bidhaa. Nikasema no, inabidi tuanzishe chapa ya M'mbondo to the World ambayo itakuja kuchapisha bidhaa zitakazokuwa na majina ya urisi wetu. Yaani mtu hawa anajisikia, unajua kuna ile nani feeling fulani mtu anaweza akaisikia. Mfano mimi ndugu yangu hapa ni Mshimuma na mimi ni Mshashilo. Unachukua nani? Unachukua perfume ya Bashashilo ndo unapuliza. Lazima unasema ah, bibi hii ya kwetu hii. Hii ni ya kwetu.
Inanukia kwetu.
Mtu akikuuliza hiyo perfume jina lake nini? Ni Bashashilo hii perfume.
Ndio.
Bashashilo jina gani hilo? Eti hii ni ya M'mbondo to the World. Tayari tumekuwa mabalozi wa kuwatambulisha wengine wajue kwamba kwetu ni wapi. Unasikia? Ndo hapo nilipotoa hilo wazo.
Ndio. Acha niseme asante kwa majibu yako kwa sababu naimani kuna watu wamekuelewa ambao wanaelewa lugha ya Kiswahili. Ningetamani Dick Real pamoja na Mbuzi la Kibembe wafungue hizo perfume zao tuone kilichopo ndani. Isije kuwa kumbe tumewekewa box ya wote jumla.
Tuambie wote mdogo wangu, acha kututenga. Asante.
Nione kilichopo ndani ili mradi waone, je, kweli kinachozungumzika kipo ama ndo zile habari tu zinaishia kuwa habari za mtaani.
Bwana, nafikiri nimeona.
Onesha. Watu wako kama mimi.
Perfume kwanza zina muonekano mzuri, zinabebeka.
Wengine weusi. Asante.
Unaweza kubeba popote, hata store, hata phone unaweka tu.
Ile unaweka hata mfukoni.
Ila zinachelewa sana pia harufu yake.
Tusifikiri zinaisha sasa hivi.
Hizi hii haishi sasa hivi na zikachukua hata
Ukifua nguo yako tena harufu inabaki ile ile.
Asante sana.
Mdogo wangu ni jaribu.
hii hapa
Ya, tulitaka kujua kitu kimoja kutoka kwa M'mbondo.
Ni mshimu.
Pia tunaelewa kwamba hii ni foundation ambapo ameanzisha mwenyewe, na tunavyoelewa katika kabila lazima kutakuwepo na watu wabishi ambapo labda pengine wanaweza kaelewa kwa haraka hili swala. Tungetaka kujua kutokana na namna fulani Afrika tunaishi kwa maisha labda pengine ya utumwa, kutumia vitu vya kizungu. Creativity ya hii perfume inatumikwa huko maeneo ya USA ama iko hapa hapa Afrika?
Okay, swali nzuri. Naweza nikazungumzia creativity ya hizi perfume inafanyika na Waarabu wa Dubai, ndio ambao wanazozitengeneza hizi. Zimesafiri, zimepanda ndege hizi, zimekuja zimefungwa kwenye ndege, zinakuja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kuzinduliwa, lakini kwa mtu yeyote yule ambaye anaweza kahitaji hatapata.
Yeah. Utajibu vipi hoja za wanajamii watakapokuja kusema kwamba umekuja kutangaza kitu kusema kwamba ni foundation za Wabembe, lakini namna fulani creativity zinafanyika huko nje ya Afrika?
Okay, basi sawa. Umeuliza swali nzuri, lakini nimejiandaa kuwajibu kwa sababu mtu, nitawapa mfano mmoja kuhusu swala la utengenezaji. Kuna mbunifu na kuna mtengenezaji.
Yeah.
Unapokutana na gari mfano la kampuni fulani, sio kwamba vyuma vyote unavyoviona kwenye ile gari vimetengenezwa na ile kampuni. Hapana, wale wanafunga magari. Unakuta chipu wanaagiza Taiwani, sijui nini wanaagiza huko, afu wanakuja wanatengeneza magari ya brand yao. Kwa hiyo hicho kisikusumbue. Nitawapa hata mfano mwingine mdogo kama simu za iPhone, japo hawajatulipa.
Yeah.
Simu za iPhone vioo vinatengenezwa na Samsung. Sasa hivi wamechukua mpaka chip, lakini simu ni iPhone. Unaambiwa kwamba ili iPhone waje watengeneze kioo chenye ubora, wanahitaji miaka 20 ya kustruggle ili watengeneze kioo sawa sawa na ambacho wanatengeneza Samsung. Kwa hiyo mpaka sasa iPhone wanaagiza vioo kwa Samsung. Samsung ikichelewesha wao hivyo hawana bidhaa. Kwa hiyo sisi tulienda kuchukua bidhaa Dubai kwa sababu wale ndio waliotutangulia, lakini bado tupo kwenye process. Sisi wenyewe tutakuwa tukizalisha perfume zetu, kwa sababu kuna mtu mpaka sasa analisomea hilo jambo.
Ya, tunavyoelewa kama perfume na manufaa yake pia, ama tuseme faida yake ni ile kusikia kwamba mtu ananukia harufu nzuri. Labda pengine kitu hiki hapa kilipita kwenye check up, ukaona kwamba labda pengine madhara yake angekuja kuwa hivi, ukaona kwamba hiki kitu ngoja nifanye hivi ili mradi labda pengine jamii ikipokee vizuri.
Okay, ya mimi naweza nikasema ubora umezingatiwa kwa sababu perfume hizi hapa zina viwango vya kimataifa. Unajua kuna ule mtu anaweza akakichukulia ni kitu cha kawaida kwa sababu anamuona mtu mweusi ambaye anaongea lugha yake ambayo ni lugha ya asili. Mfano mimi ni Mbembe, naongea Kibembe, na anapokuja kutambulisha kitu kama hichi watu watakuja kukichukulia kwa uzito mdogo, kwa sababu ule ni mtoto wa fulani, lakini maybe angekuwa ni mtu mwingine hapa.
cha M'mbondo, si ndio?
Akatumia labda Fizi.
Fizi iko hapa. Mimi nafikiri Fizi imebeba tuseme mkoa, si mkoa, tarafa.
Tarafa.
Tarafa lote liko hapa.
Kuna suka labda mtu wa Uvira nani sijui nani Mfuliru atatumia hata hii hapa.
Mfulero kama Tolo.
Inatosha sana. Kama Tolo atatumia hii.
Safi.
People
Asante sana.
Kama Tolo bro, sasa tumia Fizi.
atatumia hii hapa. Yeah. Lakini pia unaweza kuwa umeolewa au umeoa, samahani kwa kuna watu wameolewa na
Lakini
Ni sawa, kuolewa
mishangazi. Unaweza kuwa umeolewa na
mimi nikazie pia kwenye hilo.
anaolewa.
labda perfume yako leo haiko hapa, sawa?
Kwenye hilo kuna vitu ambavyo labda kwa sababu maswali, umeuliza swali nzuri ndugu yangu. Ila ndugu mwandishi nitakwambia kitu kimoja. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Louis Vuitton ni mfalme wa Ufaransa. Lakini leo unavaa Louis Vuitton, sio kwamba wewe ni Mfaransa. Ila wengine tumepata kumjua Louis Vuitton, cha kwanza nilimuona kwenye chapa ya nguo. Unaona? Kwa hiyo hilo lisikusumbue na haliwezi likasumbua kwa mtu yeyote mwenye uelewa. Ndio maana nimesema kwamba huu ni urisi na huu ni kama ubalozi wa kututambulisha. Yani ni cha kwetu.
Yes.
Yeah. Tunajitambulisha kupitia kama wanavyoimba wanamuziki, na pia huu pia ni muziki mwingine ambao umeimbwa kwenye perfume. Nafikiri hapo tumeelewana.
Na nafikiri ningekusaidia kidogo hapo mdogo wangu.
Asante sana.
Hii mshangae mimi kuwaiteta wadogo zangu, mimi nimeshazoea kauli.
Haina noma kaka.
Lakini kwenye kitu si mimi naimba sana Kibembe. Juzi tu challenge ya wimbo ambao nimefanya na Janja, umefanya challenge na Asma. Yule ni Mtanzania halisi. Lakini sema aliyokuwa naimba ni sema Kibembe. Ama wakani wesipa. Kile ni Kibembe. Kwa mtu ambaye anauelewa na kitu hawezi kuacha kutumia kitu kwa sababu ya kitu kimebeba watu fulani. Sisi tunapendwa na watu ambao sio ndugu zetu. Mfano mdogo wangu huyu ana watu wengi ambao wanamkubali sana, Ilux hivyo hivyo, ambao sio ndugu zetu. Kwa hiyo kikubwa, naamini mtu yote mwenye uelewa kama alivyoongea mkurugenzi hapa atatumia bidhaa yetu kwa sababu kwanza ni kitu cha utofauti. Watu mpaka wafanye hivyo. Huoni kama kuna utofauti mdogo wangu hapo?
Okay.
Kwa hiyo naamini watu watusupport.
Asante sana.
Kama kuna maswali mengine tunaweza endelea na
Tuendelee tu.
Okay.
wengine.
Okay.
Tunazunguka huko kaka.
Kuzunguka
Sababu mic ziko huko mbali kidogo.
Naomba ni kabla hajauliza, nashukuru sana kwa mkurugenzi kutuletea hichi kitu. Ni kitu kikubwa sana na nipongeze sana. Hizi jitihada ni kubwa sana. Swali langu, faida kubwa ya perfume hizi ni ipi kwa jamii yetu? Natamani kujua kutoka kwako. Naweza nikawa najua mimi, lakini kuna watu wengi ambao hawaelewi kwamba nikijipulizia perfume inakuwaje. Au perfume hii ya kwako ya M'mbondo to the World ina faida gani yani kwa jamii?
Okay. Faida ya kwanza ya perfume yetu ni kama tu unaona maswali mnanirudisha. Yaani swali linanirudisha kile, kwa sababu kitu nilichoongea mimi nilisema kwamba huu ni urisi.
Maendeleo yetu.
Unaona, huu ni urisi, huu ni utambulisho, yaani kama ubalozi fulani.
Yaani kuna ufahari utakuwa nauona mimi nikiwa naweka perfume yenu.
Unaona?
Yaani jina letu hili hapa.
Yaani faida ni sisi kujulikana, kwa sababu nimesema kuna watu ambao watatumia hizi perfume sio wa jamii yetu, ambao hawa unakuta ni mtu wa kabila nyingine, ni mtu wa taifa nyingine, amefurahia harufu kanunua. Tayari anapochukua chapa hii ya M'mbondo to the World ametutangaza, sio kwamba ananitangaza mimi tu. Ndio maana nimewapa mfano wa Louis Vuitton. Louis Vuitton yule ni mfalme ambaye alitengeneza jamhuri ya Ufaransa. Kwa hiyo mpaka leo watu wanauziwa bidhaa vya chapa ya Louis Vuitton. Kwa hiyo hata na sisi tunapouza hii
Si jamaa kaivaa huyo.
kuna mtu kavaa Louis Vuitton.
Huyo jamaa brother.
Yeah, kavaa Louis Vuitton. Louis Vuitton ni Mfaransa. Je, yeye ni mzungu?
Au kuingia ni.
Lakini tayari anamtambulisha yule jamaa. Kwa hiyo hii ndio faida kubwa. Faida kubwa ni ubalozi. Yaani tunajitambulisha kimataifa.
Lakini faida nyingine ni kunukia harufu nzuri tu yenye ufahari wa nyumbani.
Amesema kuhusu nyumbani.
Ndio faida.
Hapo sasa ndo nakupata.
Okay.
Okay.
Nitamani kumaliza la mwisho kabisa.
Okay.
Zinapatikana wapi? Yaani mtu anazipata wapi? Kwa mfano mtu akihitaji kupata sasa hizo perfume zinapatikana vipi?
Okay. Okay, umeuliza swali zuri. Kitu cha kwanza, dunia imeenda kwa sasa. Dunia imeenda, sasa hivi tunaishi kwenye teknolojia. Mfano ukitaka kuangalia ni bidhaa ipi ambayo ipo sokoni mpaka sasa kwenye bidhaa za M'mbondo to the World, nenda Instagram, kuna page ambayo inaitwa M'mbondo, search M'mbondo to the World, utakutana na chapa hii ambayo muda wote tunaionesha. Hii hapa. Unakutana na chapa hii hapa, M'mbondo to the World, pale utapata mawasiliano mazima kuhusu kupata perfume. Nenda pia TikTok, kuna M'mbondo to the World, pia utakutana na chapa hii hapa, utapata bidhaa hii hapa. Ukiachana na hilo, kuna mimi ambaye ndo kama founder wa jambo hili hapa. Unaweza ukanisearch kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram kama nani Ramadhani Ebengela. Unaweza ukaenda kwenye mtandao wa Facebook ukasearch Ramadhani Ebengela utanipata pia. Pia kuna mawasiliano ya simu.
Wadondoshe namba.
Unaweza ukanipigia simu, nitakuletea popote for Free deliver kama yani katika kambi ya Nyarugusu ni free deliver. Yani ni wewe piga simu kwenye 078 87 492 21. Kwa wale ambao wanaelewa Kifaransa, unajua mimi sio mbora sana.
Rudia tena brother, rudia tena.
Okay, nirudie kwa Kifaransa ni 07 88 74 220 920 922 1 mwisho. Kwa Kibembe, unajua jamani, mtanisamehe kwa sababu mimi nimeisha zoea kuzungumza Kiswahili.
Mzee Bangana. Ngana, Mwenji.
Ngana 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 mwenji inane inane mwenji binachi yenda bibele bibele emo.
8
Hizo ni mawasiliano yangu ya kawaida, hizo ni simu ya kawaida. Lakini kuhusu simu ya WhatsApp kidogo kichwa kina vitu vingi. Nafikiri waandishi wa habari nitawapa namba na pamoja na ndugu zangu hapa watawaeleza namba zangu za WhatsApp. Na pia sio lazima unifuate mimi, bado kuna Diki unaweza ukamuuliza, kwa sababu Diki ananifahamu. Utaenda pia kwa ndugu yangu hapa Nyago, Iluxi, wote hawa wana namba zangu, ni rahisi sana kunipata.
wote. Yeah.
Yeah, nafikiri ndio hivyo.
Okay. Okay, sawa. Lakini tumeona hapo umegusia kwa upande wa nchi kama Tanzania, lakini biashara hii pia ipo Tanzania.
Okay.
Vipi kuhusu kwa wale wenzetu ambao wako Mamtoni, sasa biashara hiyo wanaipataje?
Okay, ni swali nzuri kwa sababu pia ni kitu ambacho tunalenga ni worldwide.
Yeah.
Unaona, hiki ni worldwide, ina maana ni dunia nzima kwa jamii yoyote ile, sio tu Babondo. Babondo ni heshima, lakini dunia nzima, kwa sababu kuna yule mtu ambaye anaweza akawa, si unaona kama mfano kama hii hapa, huu hapa ni ujazo wa miligramu 10. Huu hapa ni ujazo mdogo sana ambao kuna ndugu yake mwingine ambaye ni mili 5. Hii hapa. Hii bidhaa ni kwa ajili ya kwenda nayo kazini. Kuna wale ambao wanaendaga makazini wale, unajua perfume za watu wakubwa siku zote hazitumii kwamba ni perfume zile za waganga wa kienyeji. Yani ukipuliza hapa inafika mpaka bede. Hapana. Watu wakubwa hawatumii perfume hizo. Yani ni ile mtu wangu, yani umekaa ukimsogelea hivi unasikia kama kuna kitu kinatoka, eti wewe usiniguse mimi mtu mkubwa. Unaona? Kwa hiyo hii hapa bado inaweza ikatoka kwenye nchi hii kwenda nchi za nje. Hata pia hata hizi pia si mizigo inasafirishwa kupitia DHL. Makampuni makubwa ya kusafirisha mizigo si hapo. Hilo sio, naona kama sio swali kwa muda huu, kwa sababu
Issue rahisi.
Kwa mtu ambaye anaelewa biashara fresh sana.
kwa mtu anaelewa, yeye anajua ni yeye atanunua na itamfikia, na hata kama akitaka mimi mwenyewe nimpostie, nampostie, haina shida.
Na kingine kikubwa, hata akihitaji mzigo mkubwa, kama na yeye anaweza kafungua duka lake, akachukua mzigo mkubwa ataanza kuuza kule.
Haina shida. Haina shida.
Haina shida. Yeah. Kuna mwingine ndugu zangu, kama
Maswali yapo.
Tayari.
Kama
hapo
Okay, na nalo swali lingine la kuuliza,
tumemaliza.
Okay.
wasanii mlilipokeaje hili swala la kupromoti biashara ya nyumbani kwenu?
lenga msanii mmoja sasa, ukituuliza wasanii wote tutajibu wote au tofauti.
Mmoja anaweza akajibu.
Tagi msanii.
Kwanza kabisa tulipokea kwa ukubwa ukizingatia hii hapa ni ufahari wetu cha kwanza.
Okay.
Sisi tunachokifanya, tunachokiimba kila siku ndo kama hichi.
Ndio.
Na nitashangaa sana kusikia mtu anashindwa kusupport kitu kama hichi. Kwa sisi wote tunaolenga kwamba tupate ufahari. Lakini pia tunapopata issue kama hizi kwetu sisi wasanii ni kama deals. Yes, tunasema kama mabalozi na vitu vingine, tunatangaza biashara. Hii hapa ni moja kati ya kazi yetu kubwa pia.
Yeah.
Wasanii wakubwa tu kutuzidi waliotutangulia wanafanya hivi pia. Kwa hiyo tunapojikuta pia tunahusika katika mambo, na maana tunakuwa tuna ile kwamba mashabiki kumbe wanatusupport kwa ukubwa, tunaonekana tunaweza pia kupromote kitu na kikaenda.
Okay.
Kwa tulipokea kwa ukubwa na tunashukuru sana kwa bosi hapa kutuamini kitu kama hicho.
Okay, hilo ni swala la kulitangaza bado. Swala la kujipuliza marashi ya nyumbani kwenu na wenyewe nalo umelipokeaje wewe kama Dick Reed?
Kwa ukubwa sana. Usiona mpaka na chumba changu hichi hapa mzee wangu toka juzi mimi namsumbua sana. Alafu hizi sio kwamba niwape kitu kimoja. Hii hapa nyumba yangu mimi ilikuwa haipo kwenye list.
Ndio.
So nikamwambia unazingua, sitokuja kufanya press bila nyumba yangu kuwepo mzee. Sasa kama Nyago yupo, perfume yake ipo, mimi ya kwangu nakosaje?
Au sio?
Unajua sisi wote
Nikamwambia agiza. Kwa hiyo hii hapa ilisafiri tena upya.
Okay.
Kwa hiyo ilichapishwa upya nikajisikia najifeel happy na hivi mimi naondoka nayo hii. Siachi.
kuna mshimu hapa ni bless.
Vizuri sana. Tumezungumzia M'mbondo to the World, lakini watu wanashindwa kuelewa kwa sababu tumejua mtu anaweza kupata delivery hapa kambini, hata mtu anaweza kupata delivery simu yote ile.
Hata mao.
Pia tumefahamu unaweza kuipata Instagram, Facebook na TikTok.
Lakini watu wanajiuliza maswali mpaka muda huu hawajafahamu bei, maana ni chupa ambazo zipo tofauti tofauti, maana kuna ndogo, kuna kubwa na kuna kubwa zaidi.
Anko sema tangaza huyu jamaa.
So ningewaambia kwanza watu kwa mabei wajue hii hapa ni shilingi fulani, hii hapa na hii hapa na hii.
Okay, shukrani pia. Kwa sasa bado tuna kwenye swala la bei linaendana na mils. Nilitaka nitangaze live hapa bei.
Milligram? Milligram?
Mils, milligram ina maana.
Okay.
Mils ina maana tunasema kwa wingi. Unaona?
So unajua nyumbani
Nyumbani
milligram, milligram.
ikiucha yani milligram. Ujazo tuseme tu ujazo. Okay. Inaendana na ujazo. Perfume hii hapa mfano kama nilivyoonyesha, kuna huu hapa, huu ni ujazo wa mililita 10.
Mililita.
Ambayo bei yake ni shilingi 10,000.
Piga picha sasa.
Hii hapa ni shilingi 10,000. Pia kuna ujazo mdogo hapa zaidi ambao huu hapa ni shilingi 5,000.
Tole.
Ujazo huu hapa. Na hakikisha unaponunua angalia kuna chapa ya M'mbondo to the World. Yaani unajua kuna ile mtu unaweza, unajua watu ni wajanja sana.
Sio natapeliwa.
Inaweza kafikia stage kuna mtu anaweza akachukua, unajua kuna watu sio hawana yani hawana nguvu za kuwaza, hawana nguvu za kufanya.
Piga kopi.
Anaweza akafanya baada ya kuona kumbe huyu kafanya hichi hapa, anaenda ili kutuchafua sisi, anaenda kutengeneza bidhaa yake ambayo hataipa jina, mfano kama hii hapa ni Lulimba. Unaona? Lakini huku kuweka chapa ambayo inalingana na hii ya kwetu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaponunua perfume hii hapa, hakikisha unaangalia kwa nyuma kuna M'mbondo to the World ambayo ndiyo chapa ya bidhaa. Kwa hiyo huu hapa ni ujazo wa shilingi 5,000. Hizi hapa mnazoziona ni ujazo wa mililiita 30 ambazo bei yake ni shilingi 25,000. Pia kuna mililita 50 ambayo inauzwa 35,000. Hapo ndo ujazo ambao tumeishia, lakini hebu ni ili hapa mzingatie, lakini kwa yeyote ambaye anaweza hakataka ujazo ambao ni zaidi ya huu hapa, tupo tayari kumfanyia ujazo wake ambao mfano ujazo wa mililita 100. Nafikiri tunaelewana. Mililita 100, hii mililita 100 inauzwa 100,000 shillings, kwa sababu nimeshawaambia hizi ni fragrance za viwango vya kimataifa, sio zile mlizozoea spray ambazo unasikia perfume inaitwa Kulusiumu wanauza 7,000 perfume. Wewe ulisikia wapi perfume nzuri inauzwa shilingi 7,000?
Ah, sio ndio ndio maana waga
Kwa hiyo hakuna.
Haijatokea, haijawahi.
Yaani perfume inauzwa 7,000 kweli?
Kino kile mupuliza puliza vitungu.
Chukua tena hapo.
Sasa hii 2,000 perfume gani inaweza kuuzwa 2,000?
Perfume 2000. Ah, hiyo hapana.
Hiyo haiwezekani.
Kama gongo tu, kama perfume yangu, bukujero.
Okay, kwa hiyo ujazo wa nani wa mililita 100 upo, unapatikana mililita 100 ambayo inauzwa shilingi 100,000.
Nimepata sasa. Enjoy. Jamani.
Nafikiri umesikia kuhusu ndugu mwandishi, nafikiri umesikia swali lako nimelijibu.
Yeah. Kuna zaidi labda ya ujazo zaidi ya 100.
Yaani oda yako ni lako.
Ujazo wa 100, ujazo hapana.
Imekuwa dumu.
Hapana. Ngoja niwaambie kitu kimoja kwa sababu mimi hili ni swala ambalo nina experience. Perfume, kitu cha kwanza, perfume ujazo wake wa mwisho ni mililita 100.
1 2
Ndio ujazo wa mwisho wa perfume.
Wa mwisho wa perfume yake.
Lakini ubora wa perfume ndio unayoipa perfume thamani, sio maji. Yaani kuna watu hawajui, sio maji. Ndio maana kuna mtu anaweza akajiuliza mbona vichupa vidogo afu vinauzwa bei kubwa? Je, hiyo perfume imezingatia ubora? Unaona? Ubora ndio unayoipa perfume thamani. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna perfume, kuna watu unajua huku ukaakaa na watu tumewahi kwenda kuchokoza vitu. Unaenda kuuliza perfume unaambiwa milioni 3. Alafu ni ujazo kama huu ambao perfume hata kuna wale wanaojimwagiaga kama pombe anaweza akaitumia ndani ya wiki moja tu. Lakini watu wananunua kwa sababu wanaelewa kwamba hiki ninachokinunua ni kitu chenye thamani kubwa na hii ni luxury perfume. Kwa hiyo ujazo wa mwisho huwa ni 100 kwenye perfume. Hakuna zaidi ya 100. Yaani hiyo itakuwa ni chupa ya maji. Yeah.
Naambia kabisa. Na ukitaka mimi napatikana.
100 inapatikana.
Mimi napatikana.
Safi sana.
Kuna maswali mengine?
Ila sio zaidi.
Asante sana. Kuna swali hapa. Kampuni kama kampuni tunavyojua inapofikia hatua ya kutangaza bidhaa yake kwa jamii, waga inatafuta wale watu ambao wana ushawishi mkubwa kwa jamii, ambapo watapeleka ile kazi yake ama ile bidhaa yake viral.
Umeendelea hadi kesho sababu kila mlango.
Sasa tunavyoona hapa tayari Mbembe tayari mshaandaa nani bidhaa yako hapa na tayari umewaita ambapo hao hapo watakuwa na ushawishi, licha tukiachana na hili hapa ambapo ametangaza kwa media.
Pia kuna namna fulani tunashuhudia mastaa wakubwa wakishaingia kwenye mkataba na kampuni fulani, waga wanachukua nani logo ama tuseme logo ya ile kampuni ama ya ile bidhaa wanakuwa wanatembea nayo. Umejipanga vipi kwa mastaa wetu hapa, itaishia hapa hapa ama kuna namna fulani tutakuwa tunaona mtaani na logo ya M'mbondo to the World?
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa swali lako ndugu mwandishi. Kwanza kitu cha kwanza utakachokijua mpaka tunawaleta hawa ni heshima. Ina maana tunaamini kwamba sauti yao ni kubwa kuliko sisi, na bila kusahau kwamba kwenye kutengeneza jambo kuna kitu lazima uzingatie. Kitu ambacho unatakiwa kukizingatia sio tu kwamba ni ubora, yaani ili ni waweke sawa, sio kwamba tu ni ubora, kwa sababu tungejivunia ubora laiti tungetengeneza perfume inayoitwa Atlas Lion, au tungeweka mfano perfume inayoitwa sijui El Salvador, au tukaweka mfano perfume inayoitwa Felix Tshisekedi. Kwa sababu ya nini? Hapo tungejivunia kwenye ubora, lakini kwa sababu tunajua kwamba kwenye swala la ubalozi, ubalozi wa kwanza, yani marketing yote inaanza kwa thamani yake, inaanza kupatikana kwa jina. Kwa hiyo ndugu yangu, kuhusu swala la tisheti, ndugu zetu, yani mimi nimewaambia haya ni mawazo mapana, hayataishia hapa, ni mawazo makubwa. Swala la tisheti, mavazi mengine, bado kuna uwezekano wa sisi kuja na bidhaa za nguo ambazo zitakuwa zikitengenezwa na chapa ya M'mbondo to the World. Kwa unajua wengi tumezoea kwenda Kariakoo, wengi tumezoea kwenda Kariakoo, lakini siku moja utembelee maduka yanayouza chapa za nguo. Unaweza ukakutana na koti kama hili la kwangu tu, lakini hilo koti unakuta hapa tu, yani liko kama hili, lakini limewekwa kwamba hapa ni Louis Vuitton, linauzwa bei kubwa, lakini ukienda Kariakoo ukakutana na hili mfano kama hili nilovaa ni unyama kaka. Wewe mwenyewe unalitamani. Sasa sikia kuna watu walifanya kuniona eti nilivyokaa kaa eti kama mtu wa makazi kama mtu mzito.
Nataka
Wanakataza kweli.
Okay, kama mtu mzito, mlivyoniona kama mtu mzito.
kama mtu mzito.
Lakini kumbe
Kumbukeni.
ninajisahau jamani.
Kumbukeni mkasi, kumbukeni mkasi.
Najisahau sawa.
Mna kazi sana leo wadogo zangu.
Nani mimi entertainment mimi mtanisamehe kwa sababu mimi sijui entertainment ya nyumbani
Ah, no.
Unaelewa?
ikoje.
Dogo anaelewa yule pale.
Unaona? Kwa hiyo
Ulikuwa na swali leo.
kinachoitambulisha kwanza ni ile thamani iliyoko, yani ile logo.
Iliyowekwa.
Unaona? Na ndio maana nimesema hivi t-shirt lazima zitakuja na nguo. Usishangae siku moja Nyago atawaita hapa ana press sijui kashaachana na mke wake mwingine au anataka kuoa mke, anataka kuoa mke mwingine. Unaona? Lakini huko anawaambia bana, huko kampuni yetu tena imeanzisha mavazi ya M'mbondo to the World ambayo itakuja ni malapa, mfano unaweza ukaambiwa kuna makoti, kuna vitu, kwa sababu sisi tuna mawazo mapana, bado tunaendelea kufanya research. Unajua hii ni process kubwa kupata vitu kama hivi. Sio jambo dogo. Hebu fikiria utafute supplier Dubai. Mtu akisema Dubai alafu nipo hapa, huwezi kuelewa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Bila shaka tumemaliza.
Kuna maswali mengine? Kuna mengine?
Tunashukuru sana.
Basi ningeomba tufunge.
La kumalizia. So watu labda mimi naweza kuwa najua makao makuu ya M'mbondo to the World ipo wapi, lakini hapa tuko kwenye mitandao ya kijamii, so unaweza kuwafafanulia watu makao makuu ya M'mbondo to the World ni wapi?
Okay. Sawa, swali nzuri. Nafikiri hili tulikuwa tumelisahau pia. Nashukuru sana kwa sababu hiyo ni kazi yako. Mimi siwezi nikaanza kujitambulisha sijui hivi na hivi na hivi, no. Makao makuu ya M'mbondo to the World yanapatikana kijiji cha H ya 3, H3 kwa wale wa Faransa. Cluster ya 8, ploti ya 23. Nirudie tena. H ya 3, H3, class 8, parcel 23. Karibu na kwa mama de village kwa kijiji cha H3. Ukifika pale utakutana na majengo yangu, na mimi si haba. Na mimi ni kama msanii mkubwa tu. Ukifika kwangu utaona utakutana na vitu vya tofauti. Lazima utajua eti kwamba utaona vitu vinavyonifanana kama ambavyo mliniona kwamba niko tofauti.
Unajua hapa kuna brand. Brand inaeleweka.
Lazima mtakutana na vitu vya tofauti.
Samahani, nitakuwa kama nakukosoa.
Ndio.
Umesema inapatikana H ya 3 ama H3, lakini kuna kitu nilikisahau.
Mbona sio utakaza kana huko kazini?
Ungeongea kuwa inapatikana Nyarugusu H3 na kuendelea.
Basi.
Okay.
Ah, hiyo sikia.
Tayari hiyo.
Okay.
Hechi ya tatu ni kijiji.
Watu ukiuliza makao makuu hawezi kuja kutuambia makao makuu ipo hapo Dar es Salaam wakati tuko Nyarugusu. Kwa hiyo watu wanajua hapa Ashtua, watu ambao wanajua Nyarugusu
Yeah.
Washaijua hiyo.
washajua. Lakini mtu ambaye hajui Nyarugusu ukimsikia Ashtua hata useme ni Nyarugusu
Washajua
Hata niseme Nyarugusu watu jua.
hata Kwa hiyo kikubwa mimi ningeomba asanteni sana ndugu zangu waandishi. Sisi tunashukuru sana mtusupport mpaka tumefikia tamati. Lakini kingine kikubwa simu zetu ni hizi hapa. Amekuambia kabisa zingatia M'mbondo to the World. Usije ukatapeliwa kwa sababu nawajua wauzaji wengi wa perfume wako mtaani. Asije akaanza kutoza kwake na yeye anawapiga 10,000 wakati sisi kumbe zetu mmeshaziambiwa. Kwa hiyo kikubwa tusupport ndugu zangu. Hatuna lingine la kuongeza, nafikiri ni hayo tu. Kama kuna lolote nafikiri nimesha. Mimi naitwa Mbuzi.
Tumemaliza.
Inabidi
Shukrani sana.
Nje ya hapa tunatakiwa tujue.
uwaambie kama umepata mke mpya.
Mke bado sijapata mke.
Wamemaliza.